Kwa mara ya kwanza pale ambapo janga la korona liliporipotiwa humu nchini, kila mmoja aliingiwa na wasiwasi, haswa wanandoa, baba, mama, watoto, wote waliingiwa na mshtuko. Ndoa mara nyingi zinapokumbwa na matatizo, wanandoa hukimbia kanisani kwa wachungaji ili waweze kupata mafunzo angalau kusuluhisha mgogoro utakaotokea kwenye ndoa. Lakini leo makanisa yamefungwa, misikiti hakuendeki. Wanandoa wanasuluhisha migogoro zao kivipi? Swala hili ndilo tunalojadili leo hapa kwenye studio nikiwa na mchungaji. Karibu, jina langu ni Joseph Okio. Karibu sana mchungaji kwenye studio zetu.
Asante sana. Kwa majina Bishop Steven Ekasiba. Zaidi ya hayo nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ni mchungaji wa kanisa la Faith Outreach Baptist Church Thika.
Mchungaji, kanisa sasa hakuendeki kwa sababu ya hili janga la korona, na kwa mara nyingi kanisa ndiyo msingi ambao inasimamisha ndoa. Sijui wewe kanisani pale unazungumza aje na wanandoa saizi wakati ambapo kanisa hakuna shughuli zinazoendelea?
Asante sana. Pale kanisani tangu hii janga ya corona ilitokea, hakika sisi wachungaji tumekuwa na wakati mgumu, kwa sababu unaona katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo 1 hapo kuanzia 21 mpaka 22, Mungu aliweka ndoa ikawa pamoja, lakini ugonjwa imekuja imeleta shida. So kwa mfano kama mimi wakati niko nyumbani naweza kupata ripoti, oh, hii imetendeka imetendeka, lakini na washiriki wangu mara kwa mara tunaongea kupitia simu. Wakati mwingine baada ya kama kuna wakati wa kuwa nao pamoja, hata natumia WhatsApp na naambia hao kuhusu vile wanaweza kukaa pale nyumbani katika ndoa zao, sababu naona kuna mamistari mingi ambapo naweza kuwatumia. Kama upande wa mama, mwanamke anastahili yeye apate kumheshimu mume wake. So mama, mara kwa mara hiyo ndio inanisaidia mimi kupitia mambo ya simu ama media, hiyo ndio inanisaidia sana.
Na mchungaji, ili ndoa kwa wakati mwingi iwe imara, kanisa, nyinyi kama wachungaji mnabeba hiyo mzigo ya kuhakikisha kwamba mmezungumza na mume, mmezungumza na mke. Na kanisa linafanya nini hata kabla ya korona? Kwa sababu kulikuwa na cases nyingi sana ya wanandoa kubishana, kupigana. Mlikuwa mnatumia mbinu gani ya kuweza kuhakikisha kwamba ndoa ziko imara kulingana na maandiko katika Biblia?
Asante sana, nashukuru kwa hiyo swali nzuri sana, imetusaidia mara kwa mara kabla hata hii janga haijakuja. Kama mimi mfano kanisani kwetu pale Faith tunakuwa na hiyo ushirika ama seminars, hii mikutano ya wamama, hii mikutano ya wazee, tunakuwa pamoja, tunafundisha hao jinsi wanaweza kutekeleza mambo ya ndoa yao. Unajua shida imekuwa kwamba sisi wanaume haswa tumepuuza jukumu letu kwa nyumba, tunawachia wamama, tunakatata kuwapenda, so nilete shida kama hiyo. Lakini mimi upande wangu huwa nachukua muda, tunakuwa na couple seminar, lady seminar, men seminar, tunaongea juu ya ndoa, na hiyo inatusaidia sana kwa kanisa letu, hata kwa makanisa zingine huwa tunaalikwa, tunaenda kuwafundisha jinsi wanaweza kukaa katika ndoa zao.
Turudi hapo nyuma kidogo mchungaji, na umesema kwamba unazungumza na wanandoa kupitia kwa simu, kwa WhatsApp, lakini sasa jinsi janga hili linavyoendelea kuwa, maisha yamekuwa magumu, labda kuna watu hawana credit, labda kuna wale ambao hawana hizo simu za WhatsApp. Wewe mchungaji na wachungaji wengine sasa ambao pengine umezungumza nao wanafanya aje ili wafikishe ujumbe kwa ndoa?
Kuna familia ingine hata kupata ile ya kukunywa asubuhi ni shida. Hapo nimesema kweli hakuna credit. Hata pengine wengine hawana simu, wako na hii ya wanajitaka mulika mwizi.
Hiyo ni mzuri. Lakini kama mimi ama wachungaji wengine wale tunakuwa na hao mara kwa mara na encourage hao, hata wakati sasa wako lockdown, wamefinywa kwa nyumbani, hiyo ni nafasi nzuri. Weka kama mchungaji, chukua fursa, ndio usiende, tunasema usiende kuwatembelea, lakini kama mimi huwa naenda naona, nataka kuenda kuona hao wanandoa personally, naenda mimi mwenyewe, naenda kuwaona, kuona vile wanaendelea, kwa sababu kweli wengine hawana simu, wengine hata kupata lunch pekee ni ngumu. So ni mzuri hata unaweza kuambia tukutane kanisani saa fulani, mimi na mke wangu, na hiyo wana au pia wanakuja, tunakaa kwa kanisa pamoja, tunajadiliana, tunawasaidia kuona vile wataendeleza ndoa yao.
Hapo awali mchungaji, kabla corona ije na hili janga liweze kutupiga sasa kama sasa venye saizi kabisa watu hawakutani, kanisa zimefungwa, lakini hapo nyuma kidogo kulikuwa na zile ndoa ambazo zilikuwa na matatizo.
Yeah.
Umezifuatilia wewe kama mchungaji ili uweze kuwasaidia?
Nimefuatilia, hata kuna ingine wakati huu tunapoongea ilikuwa mbaya, hata kama sio mambo ya lockdown, hiyo familia ingejitenga. So mume mke hawezi kurudi kwao kwa sababu amefungiwa. Lakini kwa wakati wa sasa mimi kama mchungaji nimeenda pale, nimetatua, kwa sababu katika Biblia kazi yetu kama wachungaji ni kuombea hao wanandoa. Kuna mstari mmoja katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Hiyo ndio jukumu wetu sana, kwamba tuite na atafanya namna gani, ataitika na atatuonyesha mambo magumu makubwa yale hatuwezi kujua. So ni mzuri sana tuwaombee, tuwatembelee. So naona familia mpaka sasa, hata nashukuru Mungu, Jumapili iliyopita tulikutana nao hata kwa barabara, sababu si kuingia kwa boma, lakini tulikutana nao hata wakati wa sasa naona wameweza kutii ile neno la Mungu. Mume umpende mke wako, naye mke mheshimu mume wako. Wakati tunapofanya katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5, hiyo mambo inasaidia ndoa zetu kukua thabiti.
Najua mchungaji, kidogo hapo awali wazee walikuwa wanakuja nyumbani wamechelewa, hana nafasi kabisa kabisa ya kukaa pale nyumbani kuona mke wake anafanya nini, mke wake anavalia vipi. Yeye alikuwa anakuja jioni wakati wa kulala, anapata pengine mke amemtayarishia tu chakula amelala. Lakini leo ako pale nyumbani, ako pale nyumbani. Inafaa huyu mume afanye nini ili kuhakikisha kwamba mke wake anajua shida yake, anajua shida ya watoto, anajua shida ya familia yote kwa ujumla?
Hata kuna wakati mara ya kwanza nilikuwa hapo mahali ninaishi, tulikuwa na mama mwingine. Aliposikia curfew, mama alishukuru sana, hata alipiga piga akifurahi sana, kwa sababu anataka mume wake arudi kwa nyumba. So imefika, nafikiri imefika wakati mwingine ambapo mume anataka kutrainiwa, kwa sababu amekuwa na wakati mgumu sana. Hawakai kwa nyumba, wanakuja usiku, hawajui kitu yote ambapo wamama watoto wanafanya wamama. So ni mzuri sana huyu mume akae chini na mke wake uangalie. Hasa unajua upande wale watu wameokoka ni rahisi, lakini yule hajaokoka inakuwa vigumu sana. Kwa hata saa hii kuna shida kubwa sana kwa manyumba, lakini kwa wale wameokoka, akishika jukumu yake, ampende mume wake, ampende mke wake, naye mke amheshimu mume wake, watasaidia kuona ile shida ya watoto, vile watoto watakana wakue, kwa sababu kila mtu atakuwa na jukumu lake ama duty, responsibility.
Yeah.
Itatusaidia sana kwa boma. Ile shida kwamba hawa wanaume wamekaa nje hawajui responsibility ya nini ya kwao kwa nyumba. So vile wanarudi hivyo wanaona kila kitu ni ngumu, kila kitu ni ngumu. Kwa sababu kuna wengine wako na wafanye kazi na wanashughulika na watoto. Lakini hata kuna wafanyakazi wametolewa wameenda, sasa mzee amerudi kwa nyumba. Kwa wale wameokoka, vile narudia, Inakuanga mzuri sana. Tunakaa nao, anajua vile neno la Mungu linasema.
Mchungaji, saizi pale nyumbani kuna mzungu anaita gender violence, kwa sababu pengine wanawake ndio wanapitia hali ngumu sana, kwa sababu labda wanapigwa, labda makelele pale nyumbani. Mizozo kama hizo kanisa linafaa litatue aje wakati huu wa janga hili la corona?
Wakati wa hii janga ya corona, ya kuna vita, kuna mambo inaendelea katika kwa maboma za watu. Ile kitu muhimu kanisa ifanye, haswa mchungaji, ni mzuri mchungaji atembelea watu, aende.
Lakini mchungaji, saizi hakuna kutembea.
Ni kama unajua kondoo zako, ni mzuri watembelee, kwa sababu kwa mfano leo nilipata habari asubuhi huko sehemu ya Isiolo, jamaa walikuwa kwa nyumba, majirani wanadhania ni mchezo kwa nyumba, lakini kumbe jamaa amefanya nini?
Anampiga mke wake.
Amempiga mke na kumuua. So unajua kama mchungaji ndio unasema ukae kwa nyumba, ni mzuri sana utembelee kondoo zako uone vile wanaendelea, kwa sababu ukikaa tu sema utachuka, utapata ripoti hata kondoo tatu nne zimekuliwa.
Zimekuliwa. Kondoo tatu nne zimekuliwa.
Zimekuliwa.
Na mchungaji, ukiangalia haswa kama saizi mambo yanavyoendelea yamekuwa magumu sana, na watu wengi sana wanalaumu kanisa, wanalaumu viongozi wa kanisa, wanasema kwamba kama tu singemsikiza huyo mchungaji, pengine hii kitu haingenitokea. Sasa watu wengi wameogopa kurudi kanisani na kulilia wachungaji na kuwaambia shida zao, lakini wakati kama huu sasa wako nyumbani, kesi kama hizi zinaweza kufikia wachungaji kweli?
Ya vile nilisema mara ya kwanza, kesi kama hizo, ya shida kwamba sisi wachungaji tulionyesha mfano mbaya, kwa sababu tukiletewa ripoti tunaingia kwa pulpit pale kwa madhabahu tunahubiri, oh, fulani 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 fulani, so mpaka watu wanaogopa kutuletea shida zao. Lakini kama uko na shikana na watu yako, kondoo zako, shida kama hiyo at least utaletewa, kwa sababu nilisema kwamba kuna rununu siku hizi. Hata tukupiga simu, oh, niko na shida kwangu, pastor, tafanyaje? Alafu unapata nafasi ya kwenda huko.
Kuna watu pale kanisani, mchungaji, walikuwa wanakuangalia wewe na mke wako, wanaona ndoa yangu kama ingekuwa kama ya bishop, ndoa yangu kama ingekuwa kama ya huyo mchungaji, ingekuwa sawa sana. Pale kanisani walikuwa wanawaona kabisa, pengine mnaingia mmeshikana mkono na mke wako pale mbele, mke wako ndio anakualika, na wakatamani sana ndoa kama hiyo. Lakini sasa wako nyumbani, hawaonani na nyinyi. Wewe unafanyaje kama mchungaji kuhakikisha kwamba kama watu kama hao bado wanadhamini ndoa na wanafanya nini, wanaichukulia kama kitu ya muhimu sana?
Hata in fact baada ya hii janga nitahubiri juu ya hiyo swali, juu ya hiyo mambo. Ni mzuri sana. Mara kwa mara kama mimi nikienda nikipata ripoti, kwa mfano kama last Sunday, Jumapili iliyopita, nilishikana na mke wangu tukatembelea washiriki wetu, tunakuta baba na mama wote wako kwa nyumba, wanatuona tunaingia ndani. Mi naomba, mke wangu ako pale, naambia haya, mke, share neno la Mungu. Ama baada ya siku share neno la Mungu, tunatoka hapo, mke omba. So unaona ina ile picha ile zamani ilikuwa wapi? Kanisani. So ni mzuri sana mimi kama mchungaji, wakati nilipata nafasi, wacha nitembee na mke wangu ndio irefresh hiyo mafikiri ya hawa washiriki, sema kumbe bado naona ile mfano ya nani?
Ya wachungaji wangu.
Ya wachungaji wangu, ya mchungaji wangu. Na hiyo itatusaidia sisi sana.
Kwa hili janga la corona, mchungaji, mambo yanaendelea kuwa mabaya kwa sababu takwimu venye inaendelea kuongezeka na vile siku zinazidi kuenda, mambo yanakuwa magumu sana. Kanisa limeprepare kivipi? Limejiandaa aje ili kusaidia haswa wale washirika ambao pengine Hawajiwezi, wale wanandoa hawana chochote, kanisa linachangia aje?
Yeah, wakati wa sasa kweli imekuja wakati hakuna mtu anajua, lakini kuna mtu mmoja anajua aliye juu mbinguni. So unajua imechukua kanisa katika ile hali ambapo wako wanastahili. Kweli hata kuna wachungaji, wacha tu washiriki, hata kuna wachungaji wenyewe wanakuwa kwa shida. So kama kanisa ni mzuri kama mtu anapatikana ama mtu yote mshiriki, wale wako na uwezo, ni mzuri wajitokeze wapate kusaidia nani? Wapate kusaidia hiyo familia.
Labda kanisa ilitenga pesa fulani ya vitu kama hizi, pengine kanisa imetenga budget ya in case kuwe na kitu kama hii, wawe wanatoa tu pale pesa kwa hazina na wanasaidia watu kama hao ambao hawajiwezi kanisani.
Ndugu yangu, hata kanisa yenyewe kwa mfano, hata kuna zile kanisa imekombolewa rental, hata hivi karibuni wanaanza kufunga. Kwa sababu gani? Hawa washiriki, kwa sababu hiyo kitu imetokea, ile ilikuwa imewekwa Pastor Ifani. Sasa hii ni miezi ngapi tangu kitu itokee?
Kama tatu hivi.
Kama tatu. Hata ile pesa kwa hazina imechomolewa. Imechomolewa. Pastor anataka matumizi, kuna mwingine anataka alipe rent. So wachungaji wamekuwa na hiyo kitu imetokea kwa ghafla, imepata wachungaji katika kanisa katika ile hali isiyo nzuri.
Sasa ikiwa kanisa saizi limepatikana katika hii hali, mnafanyaje kama kanisa kuhakikisha kwamba jambo kama hili likitokea tena kwa miaka zingine zijazo tutakuwa prepared? Ama si tu lazima iwe corona, kwa sababu pengine corona itadhibitiwa, kitu kingine kitokee tena, kanisa itakuwaje prepared kuface that kind of a situation?
Yeah, before ni jibu hiyo swali, hebu nirudi nyuma kidogo. Unaona kwa mfano hii mambo ya kanisa haijakuwa prepared. Hii mambo ilitokea. Kama mimi tuko na ofisi au tumekomboa. So ni jukumu langu na treasurer na secretary wa kanisa kupigia washiriki nini?
Simu.
Simu. Wao tunataka kiwango pesa kiwango fulani ya rent. Ndio wanafanya nini? Wanatuma. Na hata kupata saa ingine inakuwa ngumu. Ndio naona tunasema wewe wacha tuweke online. Wakati wa sadaka piga hiyo namba. Unaona hata ipata wachungaji wengi karibu hata wengine wanaingia wapi kufanya ile kitendo kisiofaa. So vile imetokea ni mzuri sana kanisa ipate kuwa na hazina. Kwa sababu sasa imetufungua, oh, wacha tuwe na hazina, special hazina ya kitu fulani. Janga kama hata sio ile corona, hata malaria kuja, yellow fever inakuja. Mambo mengi yanatokea. So imenifunza mimi kama mchungaji ni mzuri nitenge hazina maalum. Hata toa tu account, fungua account ya hazina hiyo ikae tuko ikiongojea. Lakini tunatumaini kwamba itaisha, hata tukiweka pale inaweza kutumia kazi kufanyia shughuli zingine.
Baada ya haya yote, ni mafunzo gani sasa kanisa linafaa lipate kutokana na janga hili la coronavirus?
Funzo la kwanza ni nzuri kanisa lishikane, watu wawe pamoja, na hiyo itasaidia sisi. Kwa sababu nikiambia ndugu Jose iko hivi iko hivi, wewe unakimbia, tunashikana. Lakini wakati tunajitenga pale, jambo kama ikitokea inakuwa shida. Na jambo lingine tena nimesoma, ni mzuri tupendane, tushikane, tupendane. Alafu katika kitabu cha Wagalatia 6:2 kuna mambo mazuri sana hapo. Tusaidiane sisi kwa sisi, wale wajiwezi tuwasaidie. So ni mzuri sana, kuna masomo mengi sana imetokea hapo. Tushikane, tupendane, tufanye kazi yetu pamoja kama kanisa.
Tunaona kwamba Mungu atatusaidia sisi.
Mchungaji, kwa sababu muda pia umetupa kisogo sana, ningependa uzungumze na huyu mwanandoa, umweleze kwamba hii ni mapito tu. Zungumza na huyo mwanandoa, zungumza na huyo mama, zungumza na huyo baba katika hali ya ushauri.
Mama ni mzuri sana katika mashauri yangu naweza kupatia wewe mama, kama mama ni mzuri sana upate kuheshimu mume wako, na wakati unamheshimu mume wako utaona baraka katika nyumba yako. Naye mume upende mke wako. Baada ya kupenda mke wako pia utaona baraka kubwa sana katika nyumba yenu. Fata ile sheria ya nyumba yako, fata ile sheria ambayo Biblia inatuambia sisi. Unajua, wakati tunapofuata katika kitabu cha Efeso mlango wa 5 pale mstari wa 23 mpaka mwisho, nakwambia si mambo mengi sana kuhusu ndoa. So ukitaka kufaulu katika ndoa yako, uitwe mume, mke mwema, mume mwema, ni mzuri sana ushikilie neno la Mungu. Na ile shauri ya kwamba soma neno la Mungu au itakusaidia katika maisha yako. Hii mambo itaisha, lakini neno la Mungu ukisoma hakuna wakati itaisha. Alafu wakati uko pale nyumbani ni mzuri sana pia ushikilie sheria ya serikali yetu tukufu. Nawa mikono yako, vaa mask yangu iko ndio hii, nafaa kila mara. Na pia jambo muhimu, kaa nyumbani. Kama kuna mahali unaenda kwa kazi, kaa nyumbani, ndio tunaona hii mambo itaisha. So ikiisha, tutarudi pamoja, manyumba zetu, mandoa zetu, tutafurahia pamoja katika kila jambo. Nawapenda, tushike tu neno la Mungu na tushike masheria. Na mume, mambo ya kupiga mke wako wachana nayo. Penda mke wako. Mke pia mheshimu mume wako, na utaona kwamba hiyo mtakaa katika ile njia inayostahili. Bwana awabariki.
Asante sana mchungaji kwa maneno mazuri sana ambayo umetuelimisha pamoja na ndoa zetu. Karibu sana. Tukiendelea, tukipata muda tutakualika tena na tena uje uzungumze na wanandoa. Asante sana.
Asante sana.
Bishop Steve, Faith Outreach Baptism Church, akituambia jinsi ndoa na kanisa linavyoshirikiana kuhakikisha kwamba janga hili la corona limeisha. Kufikia hapo sina la ziada, ninahitimisha kipindi chetu cha leo. Tufate kwenye mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram na hata vile vile pale YouTube. Kutoka kwangu Joseph Okio, hadi wakati mwingine, kwa heri.